Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Juni 27, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 226 ni Mbeya City dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ngoma ilienda 3-3. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la watoto waokota mipira ball kids kuchelewa kwa makusudi kurejesha mpira kiwanjani kwa hila ya kupoteza muda baada ya klabu hiyo kufungwa bao la 3 dhidi ya Yanga Afrika katika mchezo tajwa hapo juu. Tayari sana hii. Marungu ameshaanza. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 48 ya ligi kuu kuhusu taratibu za michezo. Klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa walinzi wa uwanjani wanaitwa State Wards wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Aidha, hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41.1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa wachezaji wa klabu ya Young Africans wakati wakishangilia moja ya mabao waliofunga katika mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 ya kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Michezo ya mtoano ya playoff mechi namba 01 Mbeya City dhidi ya KMC. Mbeya City alishinda magoli 1 Mbeya City alishinda goli 2-1. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwapiga na kuwasababishia majeraha mashabiki wa KMC. Abdul Muhammad aliyekuwa amekaa jukwaani pamoja na afisa usalama wa klabu hiyo Saifu Juma Membe aliyejaribu kwenda kumuokoa Abdul Muhammad. Haya, adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mambo yako hivyo, marungu hayo yanazidi kuendelea. Marungu yanazidi kuendelea mjini hapa. Lungu la kwanza hilo linahusu Mbeya City pamoja na Young Africans. Rungu la kwanza hilo.
Hapo kwa haraka haraka tumeona 2,500,000 hapo upande wa Mbeya City, na mkizingatia wakati huo huo mmeshuka daraja.
Na lazima ulipe.
Na lazima kama sheria lazima ulipe. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa kwa sababu tumeshuhudia mchezo wa KMC na Mbeya City. Wachezaji wa Mbeya City, viongozi walijaribu kuleta fujo kidogo, lakini pia tumeshuhudia mashabiki wa Mbeya City wakiwa wanahulka sana na tuliona zaidi shairi kwenye ule mchezo wa Mbeya City dhidi ya Yanga, kuna chupa zilirushwa uwanjani. Lakini pia sio kwa upande wa Mbeya City tu, hata upande wa Yanga pia tulishuhudia. Kwa hiyo hilo ni jukumu la timu kama timu kwa ajili ya kuweza ku maintain nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia, kwa sababu lazima tutengeneze mifumo ambayo michezo ichezeke katika hali ya usalama zaidi.
Katika tukio tajwa hapo juu, Self Juma Membe alipoteza simu yake ya mkononi aina ya Infinix Hot 12 hii yenye thamani ya shilingi milioni 400,000 bwana, 480,000, tusimpe sifa sana.
Nitaka kushangaa.
Pamoja
Infinix 12.
na pesa taslimu kiasi cha 220,000. Kamati imeiadhibu klabu ya Mbeya City kwa kulipa gharama ya simu hiyo pamoja na fedha taslimu zilizopotea katika tukio hilo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47.3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa kwa klabu. Mechi namba PCL ya pili hii, Mbeya City dhidi ya Mashujaa. Mbeya City alikula 1-0. Klabu ya Mashujaa imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba cha kuvalia nguo katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kuelekea mchezo tajwa hapo juu kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 20 cha Championship kuhusu taratibu za mchezo.
Adhabu hii ni kwa uzingatifu wa kanuni ya 17 60 ya Champion kuhusu taratibu za mchezo. Kocha wa magolikipa wa klabu ya Mashujaa Shomari Ndizi amefungiwa kushiriki michezo yote ya ligi kuu na mashindano yaliyo chini ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa msimu mzima wa 2023 2024 pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga ngumi usoni kocha mkuu wa klabu ya Mbeya City Abdallah Mubiru wakati wa wachezaji wa akiba na maafisa wa benchi la ufundi la Mashujaa wakishangilia bao pekee katika mchezo huo. Adhabu hii ni kwa uzingatifu wa kanuni ya 45.2 kifungu cha kwanza hadi kifungu cha pili hadi point 1 ya Championship kuhusu udhibiti wa makocha. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB. Vipi hapo jamani? Kocha timu yake inapanda ligi kuu, yeye anafungiwa msimu mzima. Hii inauma hii.
Kuna watu wamefia timu
Sawa sawa.
Amefungiwa maisha.
na wakafungia maisha, lakini timu mpaka sasa hivi iko ligi kuu. Inaitwa Kitayosi kabla ya kuwa Tabora United.
Sawa sawa.
Mwenyekiti na kocha walifungiwa maisha, mpaka sasa hivi wanakula lungu la maisha kutokujihusisha na masuala ya kimichezo.
Sawa sawa.
Lakini kwenye mechi hiyo, kwenye mechi ilikuwa ni ya mechi ya playoff ya pili baina ya Mbeya City na klabu ya Mashujaa FC.
Sawa sawa.
Kwanza mechi yenyewe tulikuwa na ilikuwa imegubikwa na sitofahamu nyingi sana, kama ambavyo nataka kuzungumza kwamba tunaanzia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Mashujaa anakataa kuweza kuingia kwenye chumba hicho, dressing room. Lakini tunaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza kupambana kuhakikisha kwamba tunatafuta nafasi ya kuweza kupanda, lakini mwingine anatafuta nafasi ya kuweza kubakia ligi kuu kwa msimu mwingine 2023-24 Mbeya City. Mechi ambayo ilikuwa na mikasa mingi sana, kama uliweza kuiangalia, kama ukuweza kuiangalia basi jua tu kwamba hivyo ni mechi ambayo ilikuwa na mikasa mingi sana, lakini pia ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Kama ambavyo unavyojua, Mbeya City anahitaji nafasi ya kubakia, afu wakati huo huo Mashujaa anahitaji kuendelea kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kupanda kwa msimu 2023-24. So far alifanikiwa baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa jumla goli 1-0 dhidi ya klabu ya Mbeya City. Lakini hukumu ambayo imeweza kutoka, hata mwenyewe nilikuwa naisubiria sana hukumu ya kocha magolikipa kwenda kumpiga.
Yaani ulikuwa unahukumia unasubiri mwenzio ahukumiwe.
Yes. Kwa sababu ni utovu wa nidhamu. Yaani moja kati ya utovu wa nidhamu ambao ni mkubwa sana ambao umefanywa na mwanasoka, mwanafamilia wa michezo ni huo, kwa sababu haiwezekani furaha ya kwako haiwezekani uende kumuumiza mtu mwingine ambaye hana furaha. Kumbuka wao walifunga dakika za lala salama. Sasa sikupata sababu ya kocha wa magolikipa kwenda kumtandika ngumi kocha mkuu wa klabu ya Mbeya City. Hata hiyo adhabu mimi kwangu naona kama vile ni ndogo sana.
Ni ndogo, almost mwaka mmoja.
Yaani ni ndogo sana. Mwaka mmoja ni ndogo sana. Kama ningekuwa ni mimi, huyo alikuwa anastahili apigwe rungu hata na miaka 5 na faini ambayo isiyopungua hata milioni 5 ili kusudi ajifunze, kwa sababu hii ni sisi ni wanafamilia, sisi ni wanafamilia. Na siku zote mchezo wa soka ni fair play bro. Yaani ni mchezo ambao tunaenda kujumuika kwa pamoja, tunashare mawazo, tunashare uzoefu. Licha ushindani wetu, upinzani wetu ni dakika 90. Baada ya hapo sisi ni ndugu.
Sawa sawa.
Na ndio maana ukija ukiangalia mara nyingi wachezaji ambao wanacheza uwanjani wa timu pinzani, baada ya kuweza kumalizika kwa mechi wanasalimiana, na hata hiyo siku baada ya mechi kumalizika, Mbeya City licha ya kwamba alifungwa na Mashujaa, lakini wachezaji walisalimiana, watu wakabadilishana jezi, wa Mbeya City akampa wa Mashujaa, Mashujaa akampa wa Mbeya City.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo ndio inaitwa kwamba mchezo wa kiungwana. Sasa kama mchezo wa kiungwana, wewe kama kocha wa magolikipa wa klabu ya Mashujaa FC alipata wapi alipata wapi ujasiri wa kwenda kumtandika ngumi kocha wa timu pinzani?
Ujasiri.
Ndio tukatae furaha wakati mwingine haizuiliki, lakini sasa ujasiri wa kwenda kumtandika ngumi, na hiyo ukija ukiangalia nani ile clip inavyoonekana, mwamba alizamilia kwamba alikuwa amepanga moja kwa moja kwamba nikitoka kule cha kwanza namtandika ngumi kocha. Na kweli ukija ukiangalia, kwa sababu kama kweli ingekuwa kama hajazamilia labda angepita mbali kidogo, lakini mwamba alimlenga moja kwa moja kwamba mimi nia yangu ni kwenda kumtandika ngumi, na kweli alifanikiwa kwenye eneo la kuweza kumtandika ngumi. Sasa leo hii hukumu inatoka mwaka mmoja, mwaka mmoja ambao kwangu mimi ni mdogo sana. Alitakiwa apigwe hata miaka 5 ili kusudi ajifunze, ajue kwamba ajue kuheshimu. Mpira siku zote una kanuni zake, una taratibu zake. Klabu wenyewe wa Mashujaa wamekaa kimya, hata mwenyewe kocha amekaa kimya.
Sawa sawa.
Nitegemea kwamba kocha yule wa magolikipa wa Mashujaa angetumia busara zake hata basi kuomba msamaha, lakini mpaka sasa hivi nani amesikia?
Angesema labda ni mihemko, hapana.
Hayupo yote, timu yenyewe iko kimya.
Hayupo.
Kwa hiyo maana yake inavyoonekana dhahiri shahiri kwamba kuna kitu ambacho kocha wa magolikipa alikuwa amekipanga kabla ya goli kuweza kufungwa, lakini baada ya goli kuweza kufungwa akajua kwamba sasa hapa ndo hii good chance wa kwenda kutimiza lengo langu.
Ndio muda wa kutimiza lengo. Kangumi kame jamani jikunja na sitamani kama wewe jamani, kama ni afande yule.
Ah?
Maana nilimuona Mubiru anaenda chini kabisa, anasema
Na ni kweli ukija ukiangalia kwa reaction ya Mubiru inavyoonekana kwamba aliumia sana, kwa sababu ngumi ya usoni hujajiandaa.
Ah, yoga ni mbaya sana.
Hapo inalia nta. Wakopa sana.
Yaani unasikia harufu ya damu damu hivi. Eh?
Ushawahi kupigwa ngumi yani nta. Yaani kuna kaharufu fulani kanaanza kukujia wewe mwenyewe, mbona kama damu hii. Damu hii.